Inakuaje? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na kwenye screen yako sasa hivi tuko na Mpemba mmoja, Mpemba aliyechangamka, mtoto wa Kigamboni, mtoto wa Kizanzibari. Ila sasa hivi anaenda kama anapinda hivi, ukimuona kama akasimama ila anapinda. Nedy, inakuaje?
Poa sana, mambo vipi?
Shwari babu.
Fresh kabisa.
Nipe content ya pinda, apinde mgongo, apinde kiuno, apinde mwili au apinde nini?
Nafikiri raha yake kwa Watanzania wote wanaelewa mtu akiambiwa pinda. Messi anapinda katika kudance kitu chochote kile ambacho anakiona ni sawa, aidha kutafuta kitu chini ni lazima apinde ili aweze kukipata. So pinda ni neno rahisi ambalo mtu anaweza kuelewa kabisa, lakini kwenye wimbo nimeelezea kuweza kudance.
Feedback iko vipi baada ya kuacha ngoma yako ya Pinda sasa hivi kwenye digital platforms, TV and radio station?
Feedback nzuri kwa sababu mpaka sasa hivi redio zote zinacheza wimbo wangu, TV zote zinacheza wimbo wangu, wimbo uko kwenye digital platform zote na watu bado wanaendelea kuburudika nao. Iko YouTube video pia. Kwa hiyo kiukweli mapokezi ni mazuri na naweza kusema katika baadhi ya kazi zangu nyingi Pinda umekuwa na taswira ya Nishalewa ambayo niliwahi kuiachia. Kwa hiyo unaona kabisa taswira ya Nishalewa kwenye huu wimbo wa Pinda ambao mapokezi yake ni mazuri sana.
Namchunguza Nedy kwa mwaka anatoa ngoma moja mbili. Mwaka 2021 tuendelea na utaratibu huu, kuja na album au na EP kama wasanii wengine ambao wanavyofanya.
Kwanza kabisa mi kwa mwaka natoaga ngoma nyingi, lakini mwaka 2019 zilitoka mbili, mwaka 2020 ikatoka Amen, lakini mwaka huu tayari tuna wimbo, I mean, tuna ngoma mbili, tuna Forgive Me, tuna Pinda na zingine pia zinatoka kabla ya kama ni album ama EP kutoka.
Unaizungumziaje hii training ya wasanii kuachia EP mara kwa mara? Tunaenda juu au ni tunaiga tu style za wasanii wengine wa kutoka sehemu zingine huko?
Kwanza kabisa nikwambie album ni heshima. Album ni picha ya msanii. Kwa hiyo ukiachana tu na haya mambo ya trending, album ukitoa kama msanii, ukiulizwa ukasema una album, tayari ni heshima kubwa. Yaani album ni heshima kwa msanii ukiacha vitu vingine vyote. Kwa hiyo hili jambo nafikiri ni zuri na tulitakiwa aidha kulifanya wakati mwingi ambao umepita kama wenzetu, na tusiseme tu kama wenzetu kwa sababu wao ni wasanii, sisi ni wasanii. Kufanya kitu cha namna hii ni kina muhitaji msanii afanye. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Nedy, sasa hivi utaratibu wa wasanii wa kiume kuwa na mameneja wa kike. Nimeona hata kwako umekuja na bidada pale ambaye ameniambia ni meneja wako. Kuna kitu gani special sasa hivi mpaka mnahama kwenye mameneja wa kiume mnaenda kwa mameneja wa kike wasimamie kazi zenu?
Sasa ukiniambia sasa hivi mimi nitakuwa sina jibu, lakini kwa sababu mimi wangu ni tuna mwaka wa pili sasa tunafanya kazi pamoja. Ina maana tangu mwaka jana nilipoona kwamba anaweza kufanya kazi, na nafikiri tunaweza kuamini wanawake ambao wanapambana kwa sababu wakiwezeshwa wanaweza, na ukimwona mtu anaweza kufanya kazi ambayo mtu mwanaume anaweza kuifanya, ina maana thamani yake ni ile ile na wanaweza kufanya kitu kwa uvizuri, nafasi bado ipo. Wanaweza wakawa wasanii, wanaweza wakawa mameneja, wanaweza wakawa watu wote. Sasa hivi tuko na mama ambaye ni rais pia mwanamke, kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana pia.
Nedy anatokea katika familia ambayo ina udini sana, dini ya Kiislamu, pia ni mtu wa Kiislamu, kasoma hadi madrasa, anaelewa vitu kama hivyo. Wanamchukuliaje anafanya issue za kimuziki labda kidini, wanaweza kuchukulia tofauti kwa upande wao?
Swali hilo unapenda kuniuliza kwa sababu unapenda kuingia kwenye dini, lakini mimi niliweke kwamba familia yangu inanisapoti na nafikiri kila kitu kipo wazi. Mimi bado nina imani yangu, familia ina imani kwangu, ndio vitu ambavyo vinafanyika.
Ina noma yote.
Sasa hapo mimi na familia yangu.
Nedy, tuweke wazi hili na swala lako na Ommy Dimpoz bado ambalo linazunguka sana vichwani mwa watu. Watu wanajua baada ya Nedy Music na Ommy Dimpoz baada ya kutoka PKP, what's going on labda?
Sasa hivi Nedy yuko na Fine Boy Music ambayo ni management ambayo anafanya nao kazi. Swala la Ommy nafikiri ni la miaka 2 sasa hivi tayari nimeshaongea sana, nimeshaulizwa sana. Atabaki kuwa mtu mwenye thamani kubwa katika mziki wangu ambaye amenipigania sana kufika hapa, lakini pia ambaye amenifungulia mwangaza ama amenifungulia dunia katika muziki wangu. Yeah.
Watu pia wanaona labda support, labda Ommy Dimpoz atoe support kama mwanzo kwa Nedy labda.
Ukumbuke tayari nilikuwa chini ya Ommy Dimpoz, sasa hivi siko chini ya Ommy Dimpoz. Kwa hiyo kuto kuonyesha ama kuonyesha ni matakwa yake yeye, ina maana hatulieki kama ni ugomvi, bado love iko, bado ni mtu ambaye namzungumzia kila sehemu vizuri na naamini yeye mwenyewe yuko proud na kile ambacho nakifanya sasa hivi.
Yeah.
Swali la mwisho, ulimposti msanii Mr Blue kwenye peji yako ya Instagram kisha ukaandika wengine wana hela nyingi, wengine wana vitu vingi ambavyo hela haiwezi kununua. Kwa nini ile posti na kwa nini Mr Blue ndo amehusika kwenye haya maneno?
Huo ni msemo wa Mr Blue, kwa mara nyingi sana huaga tukionana ananiambiaga. Na nafikiri ananiambia kwa ajili ya kunifundisha kwamba upendo unaweza ukawepo pasi na hela, nikiwa namaanisha mtu anaweza kuwa na furaha, anaweza kukuonyesha upendo, lakini pia anaweza kuwa wa thamani kwako bila kuwa na hela. Kwa hiyo kitu ambacho huwa kinanirudia kila wakati ambapo namuona ama nayaona maisha yalivyo ni kwamba unaweza ukawa mtu wa furaha bila kuwa na pesa. Hata kama huzuni utakuwepo kwa vitu vidogo, lakini furaha itatawala zaidi, kwa sababu upendo ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo. Pesa haipo ndani ya moyo. Sijui kama unanielewa. Lakini kwa nini yeye, kwa nini caption ile? Ni kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha upendo mkubwa sana kwenye kazi zangu, actually kwenye Nishalewa amenisupport kwa hali na mali, na kitu pekee ambacho leo hii nazidi kuwa proud ni pale ambapo anaperform wimbo ule kama wake. Navutiwa sana na kile kitu, navutiwa sana kwa sababu Blue anaweza akawa na collab kama 400 mpaka sasa, lakini why aweze kuperform wimbo wako? Kwa ni upendo wa hali ya juu kwa msanii, hasa mtu kama yule mkubwa katutangulia kwa vitu vingi vingi sana.
Blue hana tuzo na lolote labda kumwambia kitu kama hicho ungeshare na washikaji na kutazama sasa hivi.
Nafikiri heshima yake inafahamika sana kwa wasanii wote. Yaani kama kuna msanii ambaye atakuwa hana heshima kwake atakuwa anakosea, lakini kama ningelikuwa na uwezo wa kutoa tuzo basi ningemkabidhi, kwa sababu anastahili kila aina ya kitu ambacho amekifanya. Ametengeneza taswira ya mziki wa Tanzania.
Nisikuchoshe mwanangu, kama una mwisho cha kushare na mashabiki zako project zako za mwaka 2021 zaidi watarajia nini kutoka kwa Nedy Music?
Kwa sasa hivi naweza kuambia Pinda imetoka, waendelee kunisupport, ipo kwenye digital platform zote, lakini waendelee kurequest kwenye na video iko YouTube, wanaweza wakaangalia, wakalike, wakakoma, lakini pia subscribe toka. Asanteni sana na sana. It's an problem. Nedy Music, finally from Tanzania, Mpemba mmoja.